And these are things that we are going to work hand in hand going forward.
Mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji anadai kwamba mahasimu wake wa kisiasa pamoja na maafisa wa polisi walipanga njama ya kumwangamiza alipokuwa kizuizini miezi kadhaa iliyopita. Akizungumza kwenye hafla ya kutoa basari katika chuo kikuu cha Embu, mbunge huyo alidai kwamba kukamatwa kwake kulikuwa njama fiche. Anasema kwamba alikuwa ameambiwa achague kufariki kwa kupigwa risasi au kupitia mkasa wa moto ambao ungetokea kufuatia mpango wa kuteketezwa kwa kituo cha polisi. Anasema aliokolewa na baada tu ya baadhi ya maafisa wa polisi kufichulia familia yake kuhusiana na mpango huo.
Walipewa pressure, wakaambiwa Mukunji, tunataka hiyo siku ikuwe ya mwisho. Lakini polisi wengine walikuja wakaambiwa hapo na wakaniambia tunakupenda sana. Wakapeana report after simu zangu zimechukuliwa, walipeana report wakasema Mukunji ameshikwa, ndio familia yangu ikajua. Na I want to call upon the people who have been given responsibility. Please, you might be today a big person, lakini kesho ukuwe mtu wa kawaida. Wachana na Gen Zs, wachana na vijana. Don't kidnap young people. Don't kidnap or threaten leaders of the young people. Si ni ukweli? Wacha watu waishi huru. It is your opportunity to serve. And when you are serving, inamaanisha unafaa kutendea watu maneno mazuri.
Na baadhi ya vijana katika eneo la Kenol, Murang'a kwenye